Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulielezea huyu Said bin Jubair alivyokuwa akiswalisha watu Ramadhani, akiikariri aya kama hini, fasawfa ya'lamun idhil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu yushabun fil hamimi thumma fi nari yusjarun. Ukiangalia wewe aya yenyewe, hakuna aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ndani yake ina uwezo wa kukumbusha utukufu na ukubwa na utisho wake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia watu wakaweza kuathirika baadhi yao na aya kadhaa, na wengine wakaathirika na baadhi ya aya nyingine. Kila mmoja Mwenyezi Mungu akamjalia kwa hadhi yake ya fungamano lake na ile Qur'ani, na kuna wengine kawa Qur'ani yote yawaedhea. Huyu bwana alisoma aya kama hii iliyoko kwenye Suratu Ghafir, ambayo yatuambia fasaufa ya'lamun, ni hakika watayajua. Tutajua ikiwa sasa hatujui yale makamio na vitisho aliotuwekea Mwenyezi Mungu kwa wenye kukhalifu. Mwenyezi Mungu atuambia watajua wakati gani? Asema idhil aghlalu fi anaqihim, wakati pale watakapokuwa koteo. Koteo ni zile kama ukaenda sokoni hutiwa nyama zile huitwa koteo, zitakapokuwa zimetiwa shingoni sasa. Wasalasilu, na cheni, watu wamefungwa, wamevikwa zile koteo, wamefungwa macheni. Yushabuna, huvutwa. Kuvutwa kwenyewe ni kama mtu akufunge kamba, sio kisha kama wale watu wa upingu wansahali, umetiwa pingu henda mwenyewe, umefungwa cheni wavurutwa. Sasa ile huwa ni dharau zaidi na ina maumivu zaidi, huruhusiwi kwenda, ukokotwe. Wapelekwa wapi? Asema fil hamim, katika hono moto ambao kwamba hauna sikitiko. Umeitwa hamim kwamba ni moto hauna sikitiko. Thumma fi nari yusjarun, kisha kwenye moto ndo wakawashiwa. Wajua kuna kuwashwa moto wakati wa wewe, kuna wewe uwashiwe moto. Hii ni hatari zaidi. Kawaida kiwashiwacho moto huwaka zaidi kuliko moto wenyewe. Umeona kuna kuni, kuna na kinachowashiwa ile kuni. Kile kiwashiwacho ile kuni kina nguvu zaidi ya kuwaka kushinda zile kuni, kwa sababu ingekuwa zile kuni huwaka zaidi, haina haja kutiwa mafuta wala kutiwa patroli wala kutiwa makumbi wala kutiwa malifu, kama wako waiwao makumbi na malifu. Lakini kwamba yale makumbi na malifu huwaka zaidi kushinda kuni, ndo zikawashiwa zile kuni. Au makaa, utaona wengine makaa huwasha kwa plastiki, maana ile plastiki yawaka zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu asema kuna watu wao ndo wanawashiwa ule moto. Subhanallah, angalia hatari. Sasa huyu bwana alipoisoma aya kama hini, ikamchukua na yeye waswalisha, akawa yuaikariri hendi mbele hendi mbele, yuaikariri hii aya kwa kuyafikiria yale mambo yaliyomo ndani ya hii aya, sio kama yule bwana mwingine alikuwa akiswalisha akawa yuwasoma fa idha hiya hayatun tas'a, yuko kiblani yuwasoma, akasoma mwenyewe soma katika surati Taha, kafika fa idha hiya hayatun tas'a, kitahamaka humuona nyoka. Na kweli siku hiyo kibulani kukatokea nyoka. Ule imamu kumuona nyoka kawa yuatetema, akasahau cha kusoma. Jamaa huku nyuma kwa humkumbusha, khudhha wala takhaf, manake mchukue usiogope. Nyinyi mna wazimu kitu mimi nakiona live naambia nikichukue. Sasa ule imamu jasho lembamba humtoka, jamaa huku nyuma, khudhha wala takhaf. Imamu hutetema, alipoona zimezidi aliwazungukia, piteni nyinyi mumchukue, chukue. La, huku ni kusoma Ukaipitia aya ikakuchukua ikakubadilisha, ikawa wewe uko kwenye hali nyingine. Kuna watu walikuwa wakisoma baadhi ya aya huangukwa wakakosa fahamu, bal imethibiti kwamba bwana mmoja katika mufasirina, kiwa sitokosea ni Al-Baidhawi, kabla hajawa mufassir, ikiwa ni yeye au ni mwingineo, lakini moja katika mufasirina, ilikuwa kazi yake yeye ni kuingia majumbani usiku kuiba, mwizi. Siku hiyo akaingia nyumba ya mtu mwema. Yule mtu mwema ameinuka kuswali. Katika usomaji wake amefika katika aya alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Lakini jamanini, Qur'ani waweza isikie kwa watu wengi, lakini kuna mtu ukaja ukaisikia ukaona kama ni kitu kipya, sababu kila mmoja yuathiri kwa namna yeye alivyoathirika na ile Qur'ani. Kiasi cha wewe kuathirika na Qur'ani ndivyo unavyoathiri wenzako ukiisoma. Hata kama wewe hujui Kiarabu ukailisikia neno likakuweka sehemu ambayo kwamba ni ya ajabu. Yule mwizi kufika kuingia ndani ya msikio yule bwana yuaisoma hii aya alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, manake haijakurubia kwa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinyenyekee, zimnyenyekee Allah. Yule bwana mwizi aliinua sauti, bala ya Rabbi, bala ya Rabbi, bala ya Rabbi, ikawa ndio kutubia. Baada ya kutubia siku hiyo akaja kumtembelea yule bwana, nafikiri ilikuwa ni wakati wa Saidi Abdul Qadir Jailani. Naam, akamwambia katika kumwelezea, kumwambia bwana, mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kadhaa kadhaa kadhaa. Akamwambia hii ndio kawaida yetu, ajao kutuibia sisi na sisi humuiba yeye, ajaye kutuibia sisi na sisi humuiba yeye, tukamtoa katika ulimwengu tukampeleka akhira. Wewe ulikuwa umekuja wataka shari kwetu sisi, lakini sisi kwamba ni watu wa kheri, humtamania kheri kila tutamania shari. Kwa hiyo wewe ulikuja ukaona wewe waweza kuniibia, kumbe mimi ndo nimeweza kukuiba. Alhamdulillah, angalia wizi wangu mbora kushinda wizi wako. Mungu amenitilia taufiki nikakubadilisha ukatoka katika uwizi ukawa sasa wewe ni mtu wa kulingania kwa Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Kwa hiyo yatakiwa unaposoma aya na ukahisi kuathirika nayo, uikariri ile aya. Kadhalika imepokewa Said bin Jubair asema alikuwa akiswali siku moja, alipofika katika hii aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ila Allah, ogopeni siku ambayo kwamba nyinyi mutaregeshwa wapi? Ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Je, wewe, mimi na wewe twastahiki kwenda kuonana naye? Tunayo ambayo kwamba yafaa kwenda kuonana naye. Mfano walillahi almathalul ala, siku zote wewe wamtukana mtu au wamwendea kinyume au wamfanyia makosa, uambiwe bwana fulani leo yuaja kuonana na wewe, utakuwa na hali gani? Na wajua kwamba yule aweza kukutesa, aweza kukuadhibu, aweza kukufanya, ana uwezo wa kukufanya lile ambalo kwamba wewe waliogopa mtu kufanyiwa, aweza. Utakuwa na hali gani? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hakuna mwenye shaka kwamba Mwenyezi Mungu aweza kufanya kila kitu, atuambia jamanini, ogopeni siku ambayo kwamba nyinyi mutaregeshwa. Wataka hutaki utaregeshwa. Kwa nani? Ila Allah. Kuregeshwa kwenyewe kuna nini? Asema thumma tuwaffa. Hapa ndipo pazito, thumma tuwaffa, maana wakati mutakaporegeshwa kila mtu atalipwa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi italipwa kile kilichofanya. Wahum la yudhlamun, hakuna atakayekudhulumiwa. Chochote ulichokifanya jua hakika utalipwa. Sasa ukijua wewe Utaregeshwa kwa Mola wako utake usitake. Na kuregeshwa kwenyewe si kwamba haya huyu kijana chako nimemregesha. Zingine unaweza kuambia haya bwana, huyu ndiye mtoro wako nimemregesha, mwate akae. Huyu mmemregesha, haya muangalia yale makosa yake yote umwadhibu. Subhanallah, twaregeshwa ili kwenda kulipwa kila tulolifanya. Sasa bwana alipoisoma hii aya na kufahamu maana yake, ikawa imemshika. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ogopeni hiyo siku ambayo kwamba nyinyi mutarugeshwa kwa Mwenyezi Mungu, na kuregeshwa kwenu kila mmoja nafsi yake italipwa kila alolifanya. Wahum la yudhlamun, na hakuna dhuluma yoyote. Kufika kuangalia kwamba tutalipwa kila tulolifanya, na yeye kujiangalia kwamba mengi ni ya upungufu kuliko ya sawa, ikabidi hii aya imchukue katika hali nyingine. Kwa hiyo moja inakusaidia katika kuweza kuifahamu Qur'ani ni kuweza kuangalia ni aya gani ambayo kwamba wewe